Nakwaje mwana? Vipi kaka, mbona bila taarifa?
Kaka, nimekuja unistiri kwa siku mbili tatu, kule kodi nimeishiwa mwanangu.
Kwa hiyo hii inawezekanaje? Unataka kuniambia za kwa sababu unafanya nini?
Si nilikuwa naishi na mwanamke mle magetoni. Sasa ndo akawa amechukua hela zote kwenda kutoa mimba, hatimaye ndo akafariki. Kwani hapa ameniacha sina kitu yani mwanangu.
Pole kwa msiba. Na pole kwa kuishiwa kodi. Kaka, nitakustiri. Sharti ni kwa muda ambao umeuomba.
Nashukuru sana kaka, maana sikutarajia kama ungenielewa kirahisi hivi. Nashukuru sana.
Karibu ndani.
Asante.
Jisikie uko huru. Ukitaka kuangalia TV, ukitaka kupumzika, maana naona kabisa uko sawa kwa sasa hivi.
Ah, kweli kaka, hapa siko sawa.
Harakati za kimakaveli, chuga hip hop so singeli, RFI Fazaneli. Sema Fidovato ni kweli ule mjomba anakuambia nimezaliwa kuwa fighter. Sijui nini nini ni kufanya dada Aisha au kwa baba wake.
Sisi ni ofisa wa ulinzi kutoka kikosi cha Antrobali. Kitambulisho hichi hapa.
Eh.
Hutaki kujua mengi zaidi. Nasikia bangi zinavutwa hapa sana blaza.
Bora.
Ukweli?
Upo chini ya ulinzi.
Eh. Aisee mjomba, kama ni bangi sinavutia ndani kwangu na mkera mtu umesikia labda nimeshawahi kuiba kitu wa mtu.
Unaleta jeuri.
Eh, wewe bwana unataka nini mjomba? Eh. Eh, kumbe mnayo moto mjomba, sikiliza basi, sikiliza basi.
Kwanza unaongeaje na sisi umesimama?
Ah, brother, brother.
Njoo nayo, njoo nayo. Oh, inuka, inuka.
Sio hivyo bana brother, bana, sio hivyo bana brother, bana tuongee bana brother.
Inuka. Hakuna maelezo hapa. Hakuna maelezo. Inuka. Oya.
Mrembo, mambo?
Poa.
Ah, ni siku nyingine tena, naona Bwana imempendeza mi na wewe tuweze kukutana. Ah, penyewe hapa nimetoka kwenye kipindi, nimeshindwa kumaliza hata kipindi chenyewe. Nimeona kama najisikia vibaya hivi. Sasa ninapotoka Mungu si Asmani, nimeshangaa nimekutana na wewe. Nikaona hata nitulie hapa hata tuongee mawili matatu, huku nikiendelea kujisikilizia afya yangu.
Hivi kaka vipi kwanza? Kwambieje uelewe? Nishakwambia tu fuatilia maisha yangu. Niache. Mimi nasoma, nimekwambia uniache, usinifuatilie.
Wemo, leo Jumapili, kesho Jumatatu zamu yako usafi inaanza. Kwa hiyo sasa hakikisha unafanya usafi kama inavyotakiwa, usije ukaanza kutuzingua kama mwanzoni ulivyokuwa unatuzinguaga. Sasa hivi muda huu msimu wa mswaumu, hatutaki kero na mtoto wa mtu.
Kaka, ni kama ulivyosikia. Humu ndani kuna kuwaga na utaratibu wa kufanya usafi, uwe wa kike ama wa kiume. Sasa na kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba kesho mimi na mtihani asubuhi sana. Kwa hiyo utanisaidia kufanya usafi. Utazingatia maeneo ya chooni na kwenye mitaro ya maji kule. Maana mama huwa anakuwa na mdomo mdomo sana. Kwa hiyo kesho nitaenda kufanya mtihani, wewe utanisaidia kufanya usafi.
Kwani aje mzee? Mbona umekaa nje?
Ah, pamefungwa humu ndani.
Unamaanisha nini kusema mlango umefungwa? Ina maana funguo umepoteza au umeimeza funguo? Hebu acha utani mwanangu.
Ah, si huyu Chengule mambo yake ya bangi, amekuja hapa askari wamemkamata ndo amefunga na huu mlango. Kwa hiyo ndo hivyo nimeambia na majirani kwamba hata sisi ndio wote tunaweza tukaja tukachukuliwa.
Yaani kuna askari wanaweza wakaja muda wote hapa. Basi sikia, yani mimi hapa nitakuja, yani pakisha kuwa fresh, pakisha kuwa sawa, mimi nitakuja. Kwa sasa hivi ngoja, kuna sehemu hivi naenda kupoa kwanza kwa muda. Kuna mwanangu mmoja kule. Pakiwa sawa mimi nitakuja, nitarudi.
Kwa hiyo ndo unaniachia msala peke yangu. Na vipi kuhusu sasa rafiki yako Chengule? Ah, ila kweli mchuma janga wala na wakwao.
Mpendwa dada, rafiki yangu, mbona ukiwa darasani unalala, ukija kwenye vimbweta unalala, una shida gani eti?
Ni changamoto tu za maisha rafiki yangu.
Ni changamoto gani unazozipitia? Naweza nikakusaidia ushauri ama mawazo, hata kama sio pesa.
Sijui nianzie wapi rafiki yangu. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, acha nikueleze. Baada ya kumaliza vipindi hapa chuo, mimi huwaga nafanya kazi baa usiku. Hiyo yote kwa sababu sina wa kumtegemea. Kuanzia hela ya chakula, hela ya kodi na mambo mengine, matumizi yangu madogo madogo. Napata mkopo tu wa serikalini ambao na wenyewe ni mdogo. Kwa hiyo ndio unanipelekea mimi kufanya kazi kama hizo. Ndio maana muda mwingi unaniona nasinzia kwenye vipindi, sio kwa sababu napenda rafiki yangu.
Pole sana rafiki yangu kwa changamoto unazopitia, ila mi na ushauri, naweza kushauri. Unajua kuna kazi nyingi za kufanya, kwa mfano hizi online business, hizi kazi za online hizi, unaweza ukaenda Kariakoo ukachukua mzigo kwa bei ndogo, alafu unakuja unauza kupitia wanafunzi wako pia. Hiyo kazi inaweza kukusaidia kuliko ni kufanya kazi za baa za kujizalisha mwenyewe. Ni bora ufanye online business. Kama nilivyokuambia, pia usali sana, usali umwombe Mungu atakusaidia. Na nitakuwa nakupitia jioni tukasome, sawa? Tutaenda kipindi cha dini, tukaenda kwenye vipindi vya dini, nitakuwa nakupa ushauri kabisa, sawa? Usijali, hayo ni mapito tu. Kama hivyo.
Kwa mwanangu wewe, sikia sasa. Baadaye demu wangu anakuja. Kwa hiyo nachokuomba utafute mazingira fulani hivi ya kupoa. Hapo akishatoka nitakushtua ufike. Itakuwa ndo shemeji yako amefika.
Kafika eh?
Basi naomba tupishe kidogo.
Yaani wewe SMS za kuomba hela haujibu, ila SMS nilokutumia baby nakuja umenijibu haraka kama nini?
Lakini baby, si umefika nyumbani lakini ile kidogo.
Hata kama nimefika nyumbani.
Njoo tuongelee hapa.
Sitaki.
Njoo basi. Usiwe mkali hivyo. Njoo tukae hapa kwanza tuongee.
Utanieleza leo kwa nini hujanijibu SMS ya kuomba hela. Unataka mimi hela nipewe na nani?
Lakini babe, umefika umechelewa. Unaanza kunifokea. Please, I beg your attention. Come closer to me. Please. Sasa hiyo. Umeona?
Lakini baby, unajua mimi nilikuwa na shida na pesa. Nilikuwa na shida na pesa.
Karibia nusu na robo ya bomu langu nimekupatia wewe. Sasa hivi nakosa hata ile ya kula. Basi nakuomba. Sawa baby, uombe nyumbani kwenu.
We, unasemaje? Eti omba hela nyumbani. Unasemaje wewe? Niombe hela nyumbani hivi una kichani ni wewe mwanaume?
Niombe hela nyumbani kwa kuwa mimi natoka na baba yangu au natoka na kakaangu? Nahisi una ukichaa huko kichwani. Mimi nachotaka ni hela.
Babe, naomba usikasirike. Nikipata tu hiyo hela nitakupatia. Sawa babe?
Kweli baby?
Kweli, sikudanganyi.
Lakini unajua mimi nina shida na pesa.
Naelewa. Naomba uwe mvumilivu kwa sasa.
Kwa ndugu yangu.
Ndio.
Yaani hapa najisikia ovyo, yani najisikia vibaya sana.
Niwe kukuambia lakini hapo kabla nilikuambia sana, nilikuasa sana mpaka nikakupa na maneno ya Mungu. Lakini ukanifukuza mimi na wokovu wangu. Sasa ndo malipo yake haya. Endelea kububujika.
Sikia sasa hapa mimi nahisi
Sikusikii.
nahisi ni UTI hapa hivi. Naomba ukanisaidia hata kuchukua Azuma.
Kipindi unatafuta UTI, ulikuwa unatafuta mwenyewe. Uloda ulikuwa unakula wewe. Alafu mtafuta Azuma niwe mimi. Naomba kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe, kajitafutie. Kajitafutie kwa sina msaada na wewe, sina msaada na wewe, sina msaada. Nilikwambia mara ya kwanza Mungu wangu ananiona. Nilivua mzigo, nilivua.
Mwai duka la dawa tu hapo ndugu yangu, sio mbali hapo, nichukue hata Azuma hata za shilingi ngapi hizo.
Hata sikusikii. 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 Basi fanya hivi. Na msaada wako tu mmoja. Wapigie hao au masepekule wako wakuletee dawa. Wapigie. Wapigie.
Basi nanilia ngoja nini? Na kweli mtafute Glory afu muelekeze na nini na location hapa aje.
Kichaka kapewa lungu, mimi nawapigia wote. Mimi siwezi nikajali. Mimi nawapigia wote.
Acha utani basi, ongea na mmoja, mwelekeze Glory. Glory ndo anaweza akaja akaniletea dawa. Au usimwelekeze naumwa nini, sawa? Umwambie tu aje.
Wa kwanza, nenda wa pili. Mimi ni kuwapa tu taarifa. Mimi ni kuwapa tu taarifa.
Ndugu yangu. Basi wasije muda mmoja.
Wote wanakuja. Wanakuja. Natamani nimpigie na watatu, sasa ndo nikustai. Wewe nikustai.
Acha.
Wanakuja wote.
Kwa hiyo
He, nimepata dharura babe.
Yaani baby, kila ukiniomba pesa nikikwambia sina, lazima upate dharura. Kwa nini lakini?
No, come on babe. Ni rafiki yangu anaumwa.
Sawa? Nenda kamuone.
Okay basi baadaye.
Sasa hayo ndo malipo ya kitu ulichokuwa unakifanya. Sasa hivi wamekuachia tu magonjwa. Hakuna ulichokipata zaidi ya hicho. Siku nyingine wewe unasikia, unanielewa? Sijui utapona, sijui hautapona. Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Nakupenda babe.
Nakupenda pia baby. Nataka niwahi. Nakupenda.
Mimi nimeshamaliza, ndo msaada wangu nimetoa. Wao sijawarudia tena. Wamefika. Wamefika, muda wa kumchomesha mtu. Karibu, karibu nakuja.
Kama wapo wote aingie mmoja mmoja, wasije na nile
Kwa kweli mimi nachanganyikiwa kwa kweli. Wewe ndio umekuja kumuona?
Ndio, nimekuja kumuona Willynass.
Umekuja kumuona nani? Willynass. Sasa mbona umefika mmoja? Naanza tena kuvujisha eti mmoja. Ne. Na wawili amefika, na wawili amefika. Kumbe mpo wawili. Kwa hiyo umekuja kumuona nani? Wewe umekuja kumuona nani?
Nimekuja kumuona Willynass.
Wewe unaitwa nani? Eh. Wewe.
Glory.
Sasa maana nilimuita mwingine tena yeye amekuja mwingine kabisa. Kwa hiyo umekuja kumuona Willynass. Kwa kweli Willynass, ngoja nimwangalie. Anaendelea vizuri. Naomba tu mrudi.
Wewe kaka vipi? Nataka nimuone. Nataka uhakika, nataka kumuona kama amepona.
Na wauliza nyinyi ndio mdogo wenu?
Wewe kaka vipi?
Ni mdogo wenu?
He? Lakini wewe kaka si ndio umenipigia simu umeniambia naumwa?
Sijasema.
Unaleta masiara eh?
Mimi sijasema bana, sijasema. No, niache, sijasema. Ni nani kwenu? Wewe ni nani kwako?
Au wewe upaswi kujua mimi nataka nimuone.
Siwezi kujua, bila kujua huwezi ukaingia, bila kujua huwezi ukaingia kwa kweli.
Hii huyu kaka vipi basi?
Nipishe nikamuone.
Mimi siwezi kwa kweli, siwezi.
Nipishe bana.
Mimi ni gadi, ondoka.
Wewe ulinipigia simu.
Ai, naomba uondoke. Kwa hiyo umekataa kuondoka?
Nipishe bana. Hapana, naomba
Nitakutoa macho kwa kweli kama Goliati. Naomba uondoke, naomba uondoke.
nikamuone bana. Naomba
Nenda bana, nenda, nenda, usije ukanichafulia siku yangu.
nikuita.
Sikufa na mgonjwa wako utajua mwenyewe.
Alafu nyinyi
Nakuita.
Wewe kaka vipi?
ndio mmefanya kwanza augue. Nyinyi ndio mmefanya augue.
Hey.
Alafu sasa mnaanza kuniletea talanta talanta. Naomba muondoke.
Mimi naomba nimuone.
No. Wewe unataka kulazimisha kumuona, si ndivyo? Naomba uondoke. Ondoka basi, nisije nikakutibua, nitamtibu mwenyewe. Mimi kwa kweli siwezi nikaruhusu mtu, maana nitajua kinachotokea humo ndani, itatokea vita kubwa sana kwa kweli. Mwana kulipaindi mwana kuligeti kwa kweli. Siwezi, mbona tu muondoke kwa kweli, siwezi. Tibu.
Panda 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 panda.
Naenda
Tembea mbele wewe.
Kwa brother bana, mimi ni mwanafunzi basi. Subiri basi tuongee tu.
Mwanafunzi na bangi wapi na wapi? Umeenda shule kuvuta bangi au?
Sikilizeni basi, nisikilizeni basi.
Wanauza huko huko au? Walimu ndo kazi yao na wewe au? Tenda mbele wewe. Unaenda kuuzia huko huko. Nini?
Brother nisikilize basi na mimi brother, nisikilize basi, mbona unakuwa hivyo?
Nisikilize nini? Kwa nini?
Wapigie basi hata wazazi wangu simu.
Wazazi wako wakuletee bangi au nini? Wewe ushakamatwa na bangi zako, tulia humo humo ni mpaka wazazi wako wakutafute. Sio wewe ndio watafute.
Sasa brother, sishakwambia mimi ni mwanafunzi.
Bana sitaki kuzungumza na wewe tena.
Kwa brother nisikilize basi brother, mpigie hata Willynass basi brother.